Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa mara nyingine tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa uliye subscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali. Niliye naye mbele zako si wa kumtambulisha sana, kwa sababu wengi mnamjua, ni the superstar H Baba, miongoni mwa wasanii ambao wana historia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Tuna mambo mengi sana kuzungumza naye by the way, kwa sababu mengi yamejiri. H Baba, mambo vipi kaka?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kama kaa.
Ehe, jambo la kushukuru Mungu. Asiyeshukuru ana shida zake. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ya, namshukuru sana Allah.
Miongoni mwa vitu ambavyo H Baba utamuona vya kitofauti kila siku ukikutana naye ni miwani. Wewe ni mtu ambaye huwa unabadilisha sana miwani na huwa una miwani zako tofauti na wasanii wengine. Ni mara chache sana nione miwani uliovaa wewe amevaa msanii mwingine. Hizi za kwako wanazitoa wapi?
Mimi nadhani ni utofauti, kila msanii ana aina ya miwani ambayo yeye anapenda. Mimi nishaangalia uso wangu na nikajua miwani gani nikivaa inakaa vizuri. Kwa na deal kulingana na face yangu jinsi ilivyo. Kwa mimi najiokotea okotea tu popote tu, nanunua tu miwani ya kawaida tu fresh kabisa.
Okay. Juzi, jana na leo bwana, mji umekuwa wa moto sana, na watu kila wakiangalia wanasubiri kusikia sauti ya mtu fulani, hawamsikii. Watu wengi wanatamani kusikia neno lako bwana. H Baba anasema nini kuhusiana na kinachoendelea? Harmonize na Kajala wamerudiana tena.
Rudia nane nane,
Harmonize na Kajala wamerudiana tena.
tuombee dua. Kikubwa unajua tusipende kuombeana mabaya tu, muda mwingine tuombeane mazuri kwa sababu hilo ni jambo la heri. Mimi natamani waoane kabisa kwa sababu litakuwa jambo la heri kabisa. Hii mambo ya nenda rudi nenda rudi ishapita na wakati. Unajua kuna muda mtu anachukulia jambo serious afu baadaye anawachokeni wote, anaona kumbe wote zugazuga tu. Afanye maamuzi sahihi tu. Mimi nadhani ile ni couple ambayo kila mmoja anamtegemea mwenzie na kila mmoja anampenda mwenzie. Kwa kikubwa tu ni kwamba wafanye finishing tu, wamalize tu, waishi pamoja, wakae pamoja, wafuate taratibu, mambo yaishe. Harmonize kaishakuwa, Kajala kaishakuwa, wala si kwamba eti Kajala mkubwa sana, si kwa Harmonize, hapana. Ukubwa upi? Umri si mahusiano, mahusiano hayana ukubwa hata siku moja. Kwa hiyo mimi nawaombea kila laheri, watimize jambo lao, ndoa itakuwa ni bora zaidi.
Okay.
Kwa sababu hii nenda rudi nenda rudi pia na yenyewe huwa ni mbaya, kwa sababu watu inafikia muda wanawachokeni sasa. Watimize tu, wanapendana, wamalize. Kwa mimi nawaombea kila laheri, nawaombea dua yangu iwafikie, kwamba watimize, iwe kukaa pamoja, iwe kuvishana pete, lakini isiwe maigizo kuvishana pete, iwe kuvishana pete serious, iwe kama ni swala la ndoa, iwe ndoa serious, kila jambo liwe serious. Mimi nadhani wanaendana vizuri sana na naona kabisa kwa Harmonize inamsaidia sana yeye kuwa na Kajala, inamsaidia sana, inamsaidia sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwa swala zima la muziki ni kama kaanza moja.
Namsaidiaje? Harmonize.
Ni kama kaanza moja, kwa hiyo apambane, apambane sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama kujisahau na kusahau wapi ulipotoka. Na wengi walihisi kama H Baba anaongea kama kuongea. Nilikuwa nawaambia maisha ya sanaa ya muziki yanategemeana. Usimdharau mtu, usimchukulie mtu poa kwenye haya maisha. Sasa angalia nafasi aliyokuwa, alikuwa nafasi ya pili hadi ya tatu, sasa hivi hayupo tena. Kwa tusichukulie vitu kumdanganya mtu. Mimi naambia tu kila siku, usimdanganye mtu, mwambie mtu ukweli. Ukweli unamweka mtu huru, ukweli unamsaidia mtu. Usimdanganye. We noma, unamdanganya, mwambie ukweli. Umeshuka. Watakiwa ukae, ujipange, ufanye vitu vizuri ili uweze kurudi tena. Angalia wapi ulipojikwaa, wapi. Ndio maana kagundua kwamba nilijikwaa kwa Kajala, karudi kwa nani?
Okay.
Anatakiwa saa ajue alishawakosea watu wangapi. Msichukulie poa poa hivi vitu. Mimi naomba tu kila siku. Mnachukulia vitu poa, Unachokichukulia poa ndio kinachokuja kuletea madhara. Leo top 3 hayupo.
Kwani ukiambiwa upange top 3 H utaipangaje Harmonize aswe?
Ndio nakuelezea sasa. Top 3 hayupo. Top 5 hayupo.
Top 5
Hayupo. Angalia maisha yalivyobadilika. Ndio maana nikawa nakwambia usichezee nafasi yako kwenye hii industry. Usichezee kabisa nafasi yako. Yaani leo inabidi apambane. Angalia hata ngoma ambayo ametoa yeye na Mbosso. Kwa mara ya kwanza akapotea.
kwa mara ya kwanza.
Kapotea. Ye
Watu wengi kweli wanadai kwamba Mbosso amemfunika.
sio wanadai, ye mwenyewe kashangaa. Yaani kwa mara ya kwanza anapotezwa, kwa mara ya kwanza anapotea. Wewe unajiita mtunzi bora, sasa umekutana na mtunzi bora kuliko wewe kupitia wimbo, sio maneno wala sio mdomo. Wewe umeandika na yeye kaandika. Nani kaandika zaidi? Kajikuta Mbosso kamfunika. Ndio uhalisia. Mimi huwa ni mzee wa kusema ukweli, nichukie, hainisaidii, unifanyie nini, haisaidii, kwa sababu mimi sitaki kukaa na kitu moyoni. Mbosso kamfunika. Kwa ndugu yangu ameshajifunza tayari kujua kwamba kuna sehemu nilijikwaa na natakiwa nirudi nyuma niangalie nilijikwaa wapi, nimepoteza nafasi ngapi kutoka nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, haupo. Lazima ujiulize. Je, mnajua moto wake ulivyokuwa? Msiongee kinafiki, msimng'onge mng'onge, msimdanganye mtoto wa watu. Ana kipaji kikubwa, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Mwambie mtu ukweli, inasaidia, kwa sababu ukiangalia kwa top 5 kuna Diamond.
Namba 1.
Mimi nimekwambia kwenye top 5 kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Rayvanny, sawa?
Ndio.
Hatuwaweki wadada hapo, tunaweka wanaume.
Sawa. Wanaume.
Kuna kijana ambaye anakuja kwa kasi anaitwa Marioo.
Sawa. Marioo namba 4.
Sio namba 4, mimi sijakuwekea namba, nimekwambia walioko top 5.
Sawa sawa. Umesema Diamond, Alikiba, Rayvanny, Marioo.
Anayekuja kwa kasi, yes. Diamond, Alikiba, Rayvanny, Marioo, Mbosso Khan.
Mbosso Harmonize yupo nje.
Sawa. Sasa na wewe tu niambie, nimekosea? Lakini kwa mwaka jana ulikuwa unamweka Harmonize kwenye top 5.
Sawa sawa.
Mwaka huu madogo amemuovertake, madogo amepita, madogo anaondoka. Kwa sababu ya nini? Watu wanasikiliza watu, watu wanakaa na watu. Marioo sasa hivi ameamua kuishi maisha yenye uhalisia kabisa. Marioo sasa hivi anaishi na kila mtu vizuri, anasikiliza mpaka ushauri. Yaani ile nafasi ya Harmonize Marioo ndo kaichukua kusikiliza watu. Huwezi amini, mimi nakwambia. Marioo tumpe tu muda mchache. Sasa hivi kaisha kuwa mkubwa na amekuwa mkubwa zaidi, lakini anaenda kuwa mkubwa zaidi hapa.
Unaamini atakuwa Marioo atakuwa mkubwa kumzidi baba mkwe?
Mara ngapi sasa? Mara ngapi? Yaani unataka marudio? Marioo kaisha kuwa mkubwa tayari, nafasi yake kaishachukua Marioo, kwisha. Ndio maana top 5 ya yupo, Marioo yupo. Huo ndio uhalisia, haukwepeki. 2025 nakupa uhalisia halisi. Narudia tena, Alikiba sipepesi, top 5. Kuna mtu ana Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvanny, Marioo, Mbosso Khan. Sasa niambie, ukitoka hapo nafasi ya tano kuja ya sita na ya saba na nafasi ya sita kuna wengi sana ambapo yani yeye mwenyewe tena unaweza kukuta mpaka top 10 hayupo tena,
Tena tena.
hayupo. Kuna mtu anaitwa Juma Jux, ujui unajizima data eh? Niambie, unajizima data? Hem, niambie, usijizime data.
Kwenye top 10 ya Harmonize asiwepo kweli?
Nimekutolea mfano halisi halisia. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, aliporudi pale kwa Kajala ni sahihi kabisa, ila namuomba kitu kimoja, na mashabiki zake msikilize, sababu nyinyi hamkuwa mashabiki zake, nyinyi mlikuwa maadui wake, mkageuka kuja kuwa mashabiki baada ya mimi kupambana na nyinyi.
Sawa. Sawa.
Yaani mimi nimewatafuta mashabiki kwa Mbinde kipindi kile katoka kule, walikuwa hawamtaki, nikawaaminisha, wakahama wakaja huko.
Sasa mmerudi huku, niwaombe tu kitu kimoja kizuri. Muongozeni kijana wenu vizuri ili aende vizuri, sababu anajua kuimba, ni mwanamuziki mzuri. Mimi mwenyewe shabiki yake. Unaelewa? Ni mwanamuziki mzuri na anajua kuimba. Kimi mwenyewe ni shabiki yake. Ushaelewa? Kama unaweza kutoa ngoma tu watu wanakimbia ngayo ngayo ngayo. Nini maana yake? Maana kwamba wewe hawajasikiliza ulichoandika. Utunzi ushapotea tayari. Kikubwa ni tumuombee dua ili aweze kurudi kuwa wa zamani. Mimi niwahi kusema kitu kimoja kizuri sana. Niliwaambia hivi, huyu ndugu yangu sawa, mimi ya kwangu tuachane nayo.
Ndio.
Mimi ya kwangu ishapita. Mimi nishasema haina shida. Nimemwachia Allah pekee. Mimi nishasema haina shida, ila nataka niseme kitu kimoja. Kuondoka kwa Chopa, kuondoka kwa Mjerumani, kuondoka kwa Jembe ni Jembe, pigo kubwa sana. Pigo kubwa sana. Msitumie kauli za kumdanganya bwana mdogo, mwambieni ukweli. Mtu ni watu.
Na kwa nini Harmonize hata mashabiki wengi sasa hivi wanaondoka? Kwa sababu wale mashabiki wote vijana vijana ambao walikuwa kama machawa wake wote ni kama sasa hivi wamejengua, wakina Abi, akina huyo jamaa mfupi ule na nini, wengi sasa hivi wameondoka, ni hawana tena ile love naye, na wengine wamekuwa kama wakimpiga tena vijembe.
Kindakindaki.
Shida ni nini hasa?
Kwanza Tanzania, niongee kitu kimoja kizuri sana. Harmonize hakuwa na machawa. Wale ni familia yake. Ushaelewa?
Ndio.
Wale ni familia yake. Mimi ni mkweli. Usimuite mtu mwizi hajasema mimi mwizi.
Sawa.
Machawa ni wawili, washajitangaza. Msiingilie kazi yao.
Sawa sawa.
Walisema kabisa mimi ni hivi, ambaye ni mbunge wa Kigoma pamoja na Mwijaku. Wao ndo walizungumza. Hakuna mtu alishazungumzia hayo mambo. Mashabiki wanapenda wakimwona mtu yuko karibu anamzungumzia mtu. Unaona hai kusema tu, huyu naye ni chawa. Ah, nikuulize, Mr. Pimbi ni chawa?
Watu walikuwa wanamuita hivyo.
Hapana. Ndio naona nakwambia Watanzania huwa wao 1 jumlisha 1 wanakwambia 11. Haya, Suma Mnazareti ni chawa?
Sasa hivi wanasema ni chao.
Hapana. Kuongea si uchawa. Wao wabunge wanavyozungumza kule wote ni machawa.
Hapana.
Sasa tusitumie neno la watu kulileta kwa watu wengine. Mtu sio mwizi unamnganiza kuwa mwizi. Wanataka apigwe afe. Kwa nakuja tukwambia kitu kimoja, watu wengi wameondoka baada ya kujua ukweli. Kwenye swali lako. Wamejua ukweli H Baba alichokuwa anazungumza. Niliwahi kuongea kauli hatobaki mtu. Msijizime data mashabiki mkajifanya mjui. Niliwaambia jasho langu mimi sikulitoa bure, lilikuwa na machozi ndani.
Kwa hiyo jamaa na laana yako.
Leo naongea 2025 ni siku ya mwisho, sitaki kumzungumzia tena mimi Harmonize. Yaani leo naongea sitaki, sijui 2026 sijui mtu anauliza kuhusu Harmonize, sitaki. Kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Niliyoongea yote na ametokea yote. Hakuna hata chembe iliyobakia hata moja. Niliwaambia kushuka atashuka, kashuka. Wote mliopo mliomzunguka wote mtakimbia, wote wamekimbia. Hakuna atakayebaki, hakuna aliyebaki. Wao wote waliniponda, achana wewe, una nini wewe? Sio na nini. Sio na nini. Wakati silali nyinyi mnalala. Wakati nahangaika kumweka pale nyinyi hamkuwepo. Wote mlikuwa mnasinzia. Patamu ndio mkaja sasa. Mimi mbaya sasa. Basi ubaya wangu tumalizane vizuri tu kwa wema. Shida nini? Tumalizane kwa wema. Kwani shida ni nini? Kwa nini kila mtu aondoke kwako wewe kwako sasa ni mbaya? Hamjiulizi? Juzi kaongea kwamba Diamond sijui aliwashawishi kina Ibra sijui na Angela. Wewe uliona wapi akiwashawishi?
Eti aliwaambia watoke atawasaidia. Sasa hivi hakuna chochote ambacho amewasaidia.
Sawa. Wale walitoka wapi?
Walitoka Konde Gang.
Yep. Killy na Cheed wakati wanatoka Kings Music wanahamia Konde Gang. Nani aliwatoa Kings Music? Kwa hiyo wewe unajua kufanyia wenzio, wewe ukifanyia ndo unakasirika sasa. Na kati hata Diamond hahusiki na hilo tukio. Mimi siongei kiunafiki, naambiaga kila siku. Killy na Cheed wametoka Kings Music wakaja Konde Gang. Aliyehusika na ulimsikia Alikiba kalalamika?
Hapana.
Kwa nini yeye sasa hivi analalamika? Yaani nikuulize kitu, lini umeona Ibra yuko na Diamond?
Tujawahi kuwa
Kili na Chidi hatukumuona akiwa sasa na Harmonize.
walikuwa pamoja.
Sasa kwa nini unamhukumu mtu wakati wala sio issue? Ibra kachoka kaamua kuondoka sababu kajua ukweli. Angela kachoka sababu kajua ukweli. Country Boy kachoka kajua ukweli. Kili na Chidi umewatoa Kings Music, wamekuja huku. Alikiba lalamika? Hajalalamika. Kwa nini wewe unalalamika kila siku? Kwa nini kila siku kutilia tu ubaya tu kila siku? Wewe kila mtu unamtengenezea ubaya tu, yani kwa watu. Hutoishi. Hutoishi. Unatengeneza ubaya kwa watu ambao sio ubaya. Yaani mtu akiwa mwema anamtengenezea ubaya kwa watu. Watu hawamhukumu mtu. Ila mtu ndiye anahukumu watu.
Labda hakutaka Ibra awe karibu na Diamond. Hakutaka hata zile posti za Ibra na comment za Ibra kumshukuru Diamond.
Sasa asimshukuru vipi? Na kati King wa Bongo Flava anajulikana ni nani? Sasa unakataa nini? Hata alivyokataa eti msinimention jina langu mimi na Diamond. Ni utovu wa nidhamu. Watu wanakuchekea, kukung'onga, kukuambia uongo. Huo ni utovu wa nidhamu. Huwezi kumkwepa Diamond kwenye maisha yako mpaka unakufa. Na huwezi kumkwepa H Baba kwenye maisha yako mpaka unakufa. Kwa sababu unajua ukweli. Yaani ukweli unaujua, ila unataka kujizima data kuaminisha watu kwamba mimi ni bora, mimi ndio nimejisababisha kuwa hapa. Kutoka kuimba Malaika wakakukataa wale kwenye BSS hawakutaki, umeimba Malaika, leo unaimba Malaika. Diamond kakaa na timu wamekutengeneza, umekuwa. Unashindwa vipi kutoa heshima? Aya, wewe umelipa milioni 600 unapiga kelele. Van Boy kalipa shilingi ngapi? B 1.4.
Watu wanasemaga kwamba labda ile pesa ya kutamka
Ipi ya kutamka? Rayvanny kalipa. Rayvanny tajiri bwana. Rayvanny ana hela. Rayvanny yuko vizuri.
kweli.
Sasa hivi Rayvanny yupo vizuri. Sio sasa hivi, ana muda sana, yuko vizuri tu. Mdogo wetu Mungu kamjalia. Badi Mario pia sasa hivi yuko vizuri. Anamzidi ndugu yenu parefu tu. Mkae mkijua hivyo, anamzidi parefu tu. Huo ndio ukweli. Mimi siongeage tu sababu fulani fulani. Mimi sina gezo. Mimi unanijua. Mimi nimenyooka.
Mario ana uwezo wa kuonga range mbili bwana. Mario ana uwezo wa kumzidi babake mkwe.
Yaani Mario kuweza tu vile tu kuwa na mwendelezo mzuri tu wa kuishi na mtoto mzuri ni zaidi.
Kwani nadhani Konde hawezi?
Anaweza wapi?
Ndio kaisharudisha majeshi tena.
Sasa umesema mwenyewe kasharudisha majeshi. Mdogo wako aishaachana na mtu wake.
Hapana.
Sasa CV yake nzuri imenyooka. Ndio nimesema hivi, tumuombee kila laheri kwenye mafanikio Harmonize aweze kufanikisha jambo lake yeye. Na
Leo ni tarehe 31. Natamani kuuliza swali la mwisho kumhusu Harmonize. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Tunaenda kupindua mwaka usiku wa leo. Natamani kusikia kutoka kwa H Baba. Je, ikitokea Harmonize akataka peace and love na H Baba, unaweza kuwa tayari kurudi Konde Gang kuendelea kufanya kazi na Harmonize?
mimi sio yeye kuomba peace. Mimi sina ugomvi, narudia na huwa nawaambia sina ugomvi na nani? Na Harmonize. Shida ni moja. Anatakiwa waambie watu ukweli. Alimkosea wapi H Baba? Mimi sina shida na, kwani tokea nimeachana naye mimi siishi?
Unaishi fresh?
Mbona nipo? Kwa hiyo shida ni kwamba awaambie watu ukweli, alichokosea ni wapi. Kwa hiyo mimi yeye namwombea kila la heri kwenye mafanikio yake na ndugu zake, na akumbuke ndugu zake kuwasaidia. Akumbuke ndugu zake kuwasaidia na akumbuke kuwasaidia wazazi wake. Hilo ndio la msingi. Asije akapitiliza huko. Mungu ambariki, Mungu amzidishie, Mungu aendelee kumuongezea hapo alipo. Mimi sina neno.
Okay.
Kila la heri.
Sawa sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.